Mambo mambo, hope mko poa watu wangu. Yes. So watu wangu, nimeingia hapa Bahrain, niko na siku kadhaa, on a business trip. So nikaamua why not, wacha nichukue siku moja at least niwaonyeshe vile Bahrain kuko. Yeah, kabla nitoke. Kwa wale wenye wataipata chance ya kuingia Bahrain, at least waweze kujionea vile Bahrain iko. Bahrain watu wangu, kwa wale wajui, ni nchi moja ya Gulf countries. So kitambo ilikuwa inaitwa, kitambo walikuwa wanaitwa PG, yeah? Persian Gulf. Wakabadilisha wakajiita AGC, Arabian Gulf Countries. Siku hizi imebadilika inaitwa GCC, Gulf Cooperation Council. So hizi nchi zote za Gulf ni saba. Kuna Bahrain, wacha nianzie ile nchi mzee sana. Ile nchi mzee ni Kuwait, inarudia ni Amani, alafu Bahrain, kuna Saudi Arabia, Qatar na UAE. Kwa wale wajui ni ati Qatar ilikuwa part of Saudia. Historia hapo sitaenda sana in details. Yes. So na kuna Iraq. Reason nimetaja Iraq ya mwisho ni ati juu imetolewa juzi, wameitoa. So zinafaa kuwa nchi saba, lakini siku hizi nchi ni sita, GCC. Yeah. Now you know. So watu wangu, hapa ni Marasi Mall. Marasi Mall nimetokea kwa hoteli direct. Imeshikana na mall ya Marasi Mall. Kwa wale watu washai kwa Dubai Mall, ukiwatch hii video you can tell some similarity. Huwezi potea au need hata guidance kujua uko wapi, unaenda wapi, kwa sababu the same owner and same architecture and same designer and ni mwenye amejenga Dubai Mall bado ndiye amejenga hii Marasi Mall. Yes. So alafu hii mall inaitwa Marasi Mall ndio sasa the biggest Bahrain. Previously walikuwa na inaitwa Moda Mall, nitaonyesha hapo mbeleni. So hii ni Marasi Mall, iko katikati ya Vida Hotel na the Address Hotel. Okay, yote inaoniwa na Waemirati, lakini hapa Bahrain watu wangu. So wala watu washai kuja, washaenda Dubai Mall, you can tell inakaa tu same. Lakini sasa tofauti ni ati hapa kuko hakuna traffic sana kama Dubai Mall, hakuna watu wengi kwa sababu most of the tourists hapa ni wachache, lakini wengi wale wanakuja hapa kufanya shopping ama kujienjoy ni wa Saudi. Hapa kwa wale watu wako hapa Dubai na utaki kwenda home, unataka kuvuka tu nchi, yani kuwe na ile peace of mind, come tu hapa Bahrain. Bahrain ni ku peaceful sana, kuko kumetulia and yeah, although ni ukicompare na UAE ni expensive kidogo, but ni nchi yenye ni safi sana. Alafu kama una gari hauneed kushinda ukichukua, unaweza vuka tu bado na gari yako, although ita take some few hours. As long as uko na Emirates ID, unaweza vuka, haina noma. So hapa ni Marasi Mall as you can see. Yeah, so niliamua at least niuonyeshe watu wangu, chukue time yangu tu niuonyeshe kidogo kidogo. Nitatry kucover nchi mingi zenye nitapata chance ya kuzitembelea hapa Gulf. Yes. By the way, watu wangu, hawa wanyama wanaitwa aje kwa Kiswahili? Kwa sijui. Kwa Kizungu pia inanipiga chenga, sijui, but Kiswahili kabisa, Kiswahili sijui. Na tuko na hawa wanyama kwetu Kenya? Sidhani. Anyway, si wa maana. So watu wangu, hii mall imejengwa place poa sana. Sasa hapa na exit, alafu wako na beach pia, though si kubwa sana ukicompare na hapa Jumeirah hapa Dubai. Wako na beach pia na ni hoteli, ni mall yenye iko katikati ya hoteli mbili zile high end, alafu kando yake beach. So huku ndo sasa after nimetoka ndo nikapata watu wengi kumbe wako hapa. So watu waingii mall sana, so watu wana prefer kutoka kwa hoteli wanaingia kwa beach. So watu wangu, acha niwashow vile beach inakaa. As I take you to the beach, watu wangu, so you take your time to subscribe.
Hebu angalia kama umesubscribe. Si unaona bado hujabonyeza subscribe, watu wangu, subscribe. Yes. So watu wangu, after nimezunguka kwa beach nikaona ai, mbona nirudi kwa hoteli tena? Ai, so nikaona siwache niwapeleke tu kwa nini, kwa mtaa yenyewe, twende hadi Manama. So nikamwacha nichukue tu cab, nikaambia dere, hey, twende nipeleke Manama. Hey, akijaribu kuniuliza Manama, Manama, hey, mi najua Manama, nipeleke tu Manama, sijui ni wapi, but let's go. So dere alikaa amechanganyikiwa pia kidogo. So alafu huku at least nilikuwa na Careem. So Careem, una book tu cab. Careem ya Bahrain si kama ya Dubai. Dubai ukibook Careem unaingia, ukifika unalipa. Hapa ni una book unalipa ili ya show up. So hakuna ati kucancel cancel, hapana, ni una book alafu unalipa. Ukitaka kucancel hapana, hakuna refund. Anyways, you can see kule mbali kule ndo naelekea, huko ndo Manama sasa. Yes, so mkiangalia on my right side na try kurecord hapa hiyo side, hiyo ni palace, huko ndo mbigi wa Bahrain anaishi. Yes, ni building ni refu sana and I think inalalia over 10 acres. So and this is just one side. Yeah. So utaona gate yake inakaa, mi hata nikiona hiyo derende alikuwa ananiambia hapana, hiyo si msikiti, ndiye aliambia hapana, hiyo ni gate. Hey, watu wangu, gate inakaa msikiti, si unaona? Beautiful. Yes, sasa hapo ndo mkubwa anaishi. Nikaamua wacha niuonyeshe tu. Na haijaishia hapo watu wangu. Watu wangu, wacha niwapee ka historia kidogo kwa Bahrain. So after nimeland Bahrain kwa airport, ni tukakuwa picked up na jamaa wa cab. Turns out tu jamaa ni local wa hapa. Kwa wale wajui Bahrain population yake ni 1.4, 1.49 M. So 1.4 M, unapata nikakuwa na maswali mingi, mbona local ndiye anaendesha taxi, like how like hii kitu kaa hiyo, yani haijai happen.
So ni try ku ile Kiarabu yote najua, kwa sababu sasa hao madere wengi wajui Kizungu, wanaongea Kiarabu, but alikuwa anashikashika Kiarabu, Kizungu kiasi, na mimi nashika Kiarabu kiasi, but tulielewana kidogo, yeah. So nikatry yani kujua like mbona uko hapa, like why. So ndo jamaa akanielezea, akaniambia hapa kama wewe si mlengo mmoja na ule mkubwa hapa, itabidi tu wewe ujifanyie kazi, kwa sababu kuna zile privilege zenye huwezi pata as a local wa Bahrain. Kama hauna wewe si unajua kwa hii dini yao, kuna dini ya Kiislamu, kuna Iran, wanakwanga wanafuata nini, kuna Shia na kuna Sunni. So Sunni ndio apparently ndio ina lead, ndo royal wa Bahrain. So kama we si Sunni inaka haupati some access on certain privilege and yeah, that way unapata wengi wao ndo wanafanya kazi huko, kama huyu jamaa wa RTA wa huko ndo huyu Bahrain. So lazima ujifanyie kazi, lakini wale wa Sunni wale wanajifanyia, wale wa hii ingine nimesema nimesahau, wao ndo wanajifanyia kazi, ndo unapata kwa cab, unapata kwa maresto, ndo unapata, although kuna other nationality, however wengi wao ndo wana locals ndo wanajifanyia kazi huko comparing to other Gulf countries, which is a shocker for me kwa sababu hey, I don't know man, but it is what it is man. There's so much to tell, lakini for another day. Hiyo inataka tupige kiti mahali tupige story ya hapa in general. So watu wangu, nilifika Ghubaiba. By the way, hata Dubai kuna Ghubaiba. So kuna Ghudaiba huko pia nini, Bahrain, eh? So jamaa wa cab venye nimwambia hajui Manama kwenye yuko. Hey, wait. Wo, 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 ndo hawa paka. Ndo hizo paka, lakini kwa heshima hata tuwaite tu hawa paka. Kwetu kwenye nimetoka tunawaita hizi paka, hii paka ama hii umbwa. Lakini kwa heshima ni hawa paka, hawa oh, ndo mwingine paka mweusi. Watu wangu, mnakumbuka nilishaiongea story ya paka kwa video yangu? Kama hujapata video yangu kama hiyo, anza kuangalia. Niko na video mingi sana. Kuna video niliongelelea specific, kuna swali nilikuwa nimeulizwa na mtu, je, hawa paka ni ukweli? Naachia hapo. So watu wangu, nikizunguka nikapata, oh, kuna African shop hapa, why not? Siwache nisimame niangalie nini inaendelea. Nikapata jamaa anaitwa Akram.
Okay, so this is Akram. He runs the African shop here in Bahrain.
The owner?
It's one and only, by the way. Yeah, since I arrived in Bahrain. So guys, check out and try visit Bahrain people. Mambo mambo watu wangu wa Bahrain. Visit hapa, acha niweke contact zake mzione hapa juu eh. Ni msem true sana. Ndo hizo hapo. Okay, namba imeinama lakini wacha niwasomee 38007495, all right? Yeah. Akram Bahrain.
Yes, na pale na try kuzoom lakini niache kuzoom. Hiyo pia ni salon ya Afrika. So of course watu wangu, as mi hushinda nikiwaambia, ukiwaipata Mwafrika mahali ako na shop kama hii, usiogope kumuongelelea ama ku recommend people to the hizo premises zao, biashara zao. Ukipata mtu mwenye hana job anasaka job na uko na chance huko kwenu kwenye unafanya job, try kuwa connect manze. So nilisimama hapo kwa huyo jamaa nikamwambia sinunui, lakini mi nimetoka, niko hapa kibiashara, nimetoka Dubai. So jiongelelea hapa, alafu wale wa Kenya mko hapa Bahrain, watu wangu, ukipata chance pitia tu hapo Ghudaiba and utapata jamaa aitwa Akram. Mganda, ni jamani Mganda. So tuinuane tu watu wangu. So niliamua nisichukue cab kutoka kwenye yuko hadi kwenye city, capital city Manama iko si mbali sana. So niliamua acha nitembee, it's like 5 kilometers. So acha nitembee. Kwenye nimetoka sisi ni watu wa kutembea. Shule tulikuwa tunapiga 5 kilometers, ni 10 kilometers kwenda na kurudi, hizo ni 20 maze. So ya hapa 5 kilometers itanishinda. So nikaamua acha nitembee tembee.
Unaona usiku ishaingia. By the time natoka kule Marasi Beach, it was around 3 p.m. So it's a quite a journey, lakini it's worth it, so that si wote tuweze kujionea vile Bahrain iko. Ndo ile mtaa sasa, mtaa inaanzia hapo. Ni kama vile hapa downtown mtaa inaanzia Business Bay. Kutoka kule mwisho ikirudi hivi inarudi na, hii ndio downtown ya Bahrain. So the goal ni kureach pale kwa zile Twin Tower zile sharp, sijui jina yake, ndo Manama sasa tunaingia ndo zile. So hii ndio zebra crossing ya Bahrain, eh? Ukipata kitu kama hii Bahrain usianze kutembea hiyo ni nini? Zebra crossing. Haina zile lines kama zile tunapata tuko nazo kwetu Kenya ama Dubai. Kwetu hata hatuna barabara. Yeah. Lakini ile siku tutakuwa na magari kutakuwa tutajenga barabara. Yes, watu wangu, on my right, hiyo ndio Moda Mall, the previous biggest mall in Bahrain inaitwa Moda, ndio iko hapo next to Sheraton Hotel. Yes, hii the biggest mall Bahrain ni Marasi Mall, ile iko kule Marasi. Kuna jamaa aliniambia iite Marasi Island, lakini Bahrain yenyewe si ni island pia. So ndo hiyo Moda Mall. So naenda kwa zile building, so I have to take the right side. Yeah, I will take my right so that nivuke. And that's my final destination sasa hapo. So nitarudi. So nikaamua watu wangu nichukue another shortcut. Hii place pia inakaa Gudaiba, lakini ni shortcut ya niliulizia place yenye naweza shika cab. So jamaa akaniambia chukua hii njia hadi mwisho. Hey, njia hadi mwisho. Hey, nilitembea watu wangu. So nikaamua kutembea, it's another like 2 kilometers hadi kwenye nafaa kushika cab. Sikuamua acha nitembee kwa sababu sasa nitafanya nini? Alafu after nimefika kule mwisho ama katikati ndo nika realize by the way hii njia yote nimechukua. Unajua watu wangu, hii ni kama Deira. Hii ni kama Sabka ama yeah, Sabka ya Bahrain. Nika realize aya, hakuna Mwafrika nimepatana eh. Kwani niko wapi? Huku hakuna Mwafrika nilipatana naye hadi mwisho. Hamna. Nilipatana nao ile side ingine ya Gudaiba, ile ya nikiingia Manama. By through. Let me take you through. So hapa naelekea hadi nifike mwisho kwenye niliambiwa ili niweze kuchukua cab nirudishe Marasi. So jioni jioni ishaingia. Hapa ni around 7 p.m. Hey. Watu wangu wale mshai kuwa nje hapa, mnajua vile joto inakaa. Hey. Tembeeni Gulf. Tembeeni Gulf. Kama hujai toka Kenya, tembea Gulf. Next time ukiongea about joto, utajua the maana ya joto. Hii si ile ya shule tueni sweta. No, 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 no. Hii ni inashika sweta Mwili inashika sweta, unaenda kutoa itoki, mwili imeikatalia, hakuna hata sweta. Si unaona watu wanavaa ma t-shirt? Yaani unavaa t-shirt inashikana na mwili, ukienda kutoa inakataa. Vile mwili imeishika, vile humid imekushikanisha na hiyo t-shirt yako. Yeah, that's Gulf for you, watu wangu. So watu wangu, nimefika hadi penye nilielezewa, niliambiwa chukua njia hadi mwisho utapata cab. Hey, mi nilifika mwisho watu wangu, hakuna taxi. So kuangalia left, right, hakuna kuendelea. So nikaamua of course kama unataka usiwahi potea, always follow your right side. So nikachukua right. Pale kwa hiyo building hapo chini hapo ni kama sabka yao ya Bahrain. Hapo ndo bus station iko. So sikwenda sana hapo, nikachukua nikapata cab ya kunipeleka back to Marasi, kwa sababu sasa time imepiga, na nime take the whole day manze kucover hii kuonyesha vile Bahrain inakaa, so I was so exhausted. So watu wangu sasa pale pale mbele pale ndo naenda kuchukua cab. Lakini hapa before nishike cab nilikuwa nishapata mataxi bubu wengi sana wanataka kuniambia, "Hey, twende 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 twende, cash only, cash only." Lakini watu wangu, kuitembea nchi yenye haujui ama place hauko familiar, avoid kuchukua hizo taxi bubu. Najua kuna watu wanashangaa taxi bubu ni wale wanabeba illegally, mnalipishana cash. Watu wengi hapa wanawaprefer wao because of some convenient and time and you know, lakini sasa mimi hapana. So juu ya risk niliamua wacha nipige safari ingine hapo juu nichukue taxi. Finally nikapata taxi, watu wangu, ndo hii Marasi. So yeah, imekuwa freshi sana, the day was so good and there was so much to show, lakini hadi next time watu wangu.
As I always say, watu wangu, usikate tamaa mazee. So kila siku jaribu kitu tu, anything mazee, bora inajipa tu, and one day you never know.